Mwambie mwenzako uchawi hauna nguvu kwa watu waaminifu. Nataka tujifunze mambo haya machache. Naomba unitafutie andiko hilo ambalo liko kwenye kitabu cha Hesabu 23:23. Anasema wala hakuna uchawi kwa Yakobo. Tunataka tujifunze taratibu kwamba hakuna uchawi ama uchawi hauna nguvu kwa watu waaminifu. Uchawi hauna nguvu kabisa kwa watu waaminifu. Watu waaminifu kwa Mungu. Watu wacha Mungu. Maana dunia sasa hivi kila mahali kitisho ni uchawi. Na uchawi uko pia umeandikwa kwenye Biblia. Biblia inasema wala usimwache mwanamke mchawi akafanyaje? Sasa sijajua kwa nini mwanaume aliachwa. Ina maana hamna wanaume wachawi. Ijapokuwa tafsiri ya kibiblia mwanamke ni biharusi wa Kristo. Si ni sawa? Sasa anaweza akawa akaacha neema akawa mchawi, iwe ni mwanaume au mwanamke. Maana uchawi ni roho. Sema uchawi ni roho ya shetani. Haleluya. Kitabu cha Hesabu.
Hesabu 23:23, mstari wa 23.
Kama umefika useme amina ili asome. Twende soma.
Hakika hapana uchawi juu ya Yakobo,
Hakika hapana uchawi juu ya Yakobo. Twende.
wala hapana uganga juu ya Israeli.
Wala hapana uganga juu ya Israeli.
Sasa habari za Yakobo zitasemwa,
Habari za Yakobo na Israeli zitasemwa.
ni mambo gani aliyoyatenda Mungu.
Ni mambo gani aliyoyatenda Mungu ili uchawi usipate nafasi kwako? Amina. Asante sana. Mungu anasema hakika. Neno hakika ni nini? Neno hakika maana yake ni amina, na ndivyo ilivyo, ni kweli, hakuna uchawi kwa Yakobo. Maana yake nini? Yakobo ni nani? Sijui kama unanisikiliza. Yakobo ni nani? Yakobo ni mtoto wa nani? Ni mtoto wa Isaka. Na wana agano la Mungu aliyeagana na Ibrahim. Akaja mtoto wa Ibrahim anaitwa Isaka, akafanya agano na Mungu. Akaja Yakobo. Yakobo ndiye ambaye mpaka sasa Israeli Mashariki ya Kati imeitwa kwa jina lake. Miaka maelfu iliyopita jina la Yakobo alipokwenda kukutana na jeshi la malaika likipita, akamkamata moja, akasema sitakuacha mpaka unibariki. Na yule malaika alikuwa na jina la Mungu ndani yake. Kwa hiyo malaika yule alikuwa pamoja na Mungu. Tunaenda sawa? Tunaenda sawa? Ndipo alipomng'ang'ania usiku kucha, sema usiku kucha, mpaka kulipoanza kupambazuka, Yakobo yule malaika akamtengua hapa kwa jina la Bwana. Akamtengua nini? Biblia inasema uvungu wake. Huu unaitwa uvungu, maana kwenye paja akamtengua pap. Lakini hakumwachilia mpaka anamwambia mpaka unifanyeje? Mpaka unibariki. Si tunaenda sawa? Na baada ya kutenguliwa ilikuwa ishara ya agano. Alafu akamwambia kutoka sasa we hutaitwa Yakobo, utaitwa Israeli. Tunaenda sawa? Kwa hiyo Ibrahimu angefufuka kuja kujua kuna taifa lake linaitwa Israeli, angeshangaa imekuwaje? Mtoto wake aliyemtafuta Mungu akaja akabadilisha hatima ya viwango vingine. Tunapomtegemea Mungu, nataka nikuambie usiogope uchawi, maana hauna nguvu kwako. Kwa nini? Kwa sababu Yakobo ni Israeli na mimi na wewe ni Israeli ya kiroho. Sisi tu watoto wa Ibrahim kwa imani, na wale walio wa imani wanarithi baraka za Ibrahim. Ndivyo Biblia ilivyosema kwa Wagalatia. Haleluya. Tunaelewana?
Mungu anaposema hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, maana yake hapana uchawi juu yangu, hapana uchawi juu yako. Hata kama ndugu zako wanaendaga kwa waganga ni washirikina, utawapiga wao na kuwatumikisha wao, wewe hautakaribia kwako. Ngoja nikwambie, kuna vitu ambavyo Mungu amefanya kiagano ambavyo hauhitaji wewe kuumiza kichwa. Watu wengi wanafikiri kwa maombi yao ndio uchawi unaondoka. Ukisha kuwa ndani ya Yesu Kristo, wewe ni mali ya Kristo, umenunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani. Tayari kwa njia ya imani Mungu anakuhesabia haki, anaanza kuitwa wewe ni familia ya mzee Ibrahim, lakini kwa imani. Lakini wewe sio Myahudi. Tunaenda sawa? Unakuwa Yakobo ama Israeli kiroho. Kibinadamu ni mataifa, lakini kwenye ulimwengu wa roho wewe una agano la Ibrahim, una agano la Israeli. Na kama una agano la Ibrahim na Israeli ambao ni Yakobo, wewe uchawi hauna nguvu juu yako. Ndio maana watu wengi ni mashuhuda, wamefuatiliwa na nguvu za giza, za kichawi, ziwaue, zinashindikana. Na saa nyingine unapokuja kuomba, Mungu anajifunua zile roho, zinaanza kupiga kelele, tunataka kumuua, tumenyang'anya hichi, tumenyang'anya nyota. Mbona hamjamuua kule mpaka mnakuja kusema tunataka kumuua? Kama mlikuwa na nguvu simemuulia huko. Nasema hivi, kama umeokoka, hakuna uchawi juu yako utakao kuweza. Wanachofanya ni wewe ili usielewe haki yako ya agano. Basi usipoelewa, mashaka yataingia, hofu itaingia. Watapitia milango hiyo kwa sababu huelewi. Tunaenda sawa? Tunaenda sawa? Kwa hiyo kamwe hakika hakuna uchawi. Na mimi nataka kusema uchawi hauna nguvu kwa watu waaminifu wanaomwamini Mungu. Ndio maana adui anakuja kupanda panda mapando yao ili wewe uonekane kama mtu wa kawaida wa watu wengine. Wewe ni kama mtu wa dunia. Wewe hufanani tena na dunia ikiwa Kristo ndiyo mali, ndiyo Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Wewe sio wa dunia hii tena. Ndio maana Biblia inasema wala msifuatishe namna ya dunia hii. Kwa hiyo wewe kama hujielewi una agano na Mungu, ndio maana bado unataka kuiga vitu vya dunia. Na wakati huo umeshahamishwa kwenye ulimwengu wa roho, wewe sio wa dunia hii. Sijui kama unanielewa. Unanielewa kitu nasema? Adui anatumia nini ili uchawi wake ama roho zile zipate nafasi kulivuruga kanisa? Anatumia nini? Anatumia chuki. Anaweza akakosea mtu mwingine akatumia chuki. Na ile chuki unakuta watu wanachukiana sirini. Wote ni wana wa Mungu. Wote wamenunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo. Wote ni kanisa la Kristo. Lakini adui anaanza kutumia makosa ya mtu mwingine amekosea, badala kutengeneza, badala kumalizana, badala kuwewe kuhoji kwa nini imetokea moja mbili, na wewe unalihifadhi wapi? Moyoni. Unahifadhi wapi ndugu zangu? Chuki kishakaa moyoni alafu hutaki kusema ulichokosewa, tayari ni mlango mbaya sana. Atakayepata hasara ni wewe uliomeza hicho kitu. Na baada ya chuki ya sirini, mnaenda kama mko pamoja, kama mko pamoja, mnaenda kama mko pamoja, lakini kila mtu ana nini? Ana chuki ndani. Baada ya muda, unajua inatokea mlipuko gani? Faraka. Hapo ndio shetani anaanza kufurahi. Walijifanya wana umoja. Yuko wapi Mungu wao? Kumbe yeye alianza kwa mtu mmoja kukukosea, na baada ya kukosewa na wewe ukajua, ukaingiwa na chuki. Chuki maana yake unakasirika, unajisikia vibaya. Kwa nini fulani anifanyie hivi? Kwa nini fulani anifanyie hivi? Biblia inasema hivi, ikiwa ndugu yako amekosa, nenda mfuate peke yako, mtengeneze. Mkielewana umempata ndugu, si ndio Biblia inasema hivyo? Lakini akikataa, ukaona bado moyo wake hautaki Kufunguka kwako, tafuta mtu mwingine ambaye hamkukosana naye na yeye kwake wanaheshimiana, mfuate huyo mtu kwenye mwili wa Kristo. Mwambie Bwana, kuna jambo limetokea, labda kama ni mimi au yeye, lakini limeniumiza moyo. Hebu Bwana ukatusikilize, au hebu nenda kamsikilize. Mtu mwenye busara anawakutanisha, mnakuwa wangapi? Watatu. Wanapokuwa watatu, wewe unakaa, huyo aliyeitwa kuja kuwasaidia anatakiwa akae katikati. Watumishi wengi wa Mungu kama watafanya vitu ambavyo sivyo, wanaharibu mwili wa Kristo. Hata kama jambo limekuwa gumu, unapaswa kukaa nini? Katikati. Maana wewe si ni mpatanishi. Wewe uko hapa, wewe ni katikati, na mwenzako yuko hapa mliogombana. Kwani hamwezi kukaa pamoja kama hamjapatana? Biblia inasema wataendaje njia moja wasipopatana? Kwa hiyo huwezi wewe msuluhishi ukamleta mtu ambao wamegombana, ambia kaeni kiti kimoja. Watachafuana, mioyo yao haijatengemezeka. Lazima wewe ukae katikati. Huyo akae hapo, wewe ukae hapo. Anasema ndugu zangu, kulikoni? Kuna shida gani? Huyu ataeleza. Ataeleza we, alafu huyu unamwambia bwana, mwache amalize kueleza. Iwe ni kweli si kweli, we wacha. Sasa mengine atajazia hapo ili aonekane ana kibali piri piri. Wewe unasikilizia rohoni. Huyu ataeleza na baadaye kumaliza, umemaliza bwana, ndio ilikuwa hivyo. Haya ndugu yangu, na wewe nikupe nafasi. Na wewe bwana unyamaze. Huyu naye ataeleza we. Kati ya maelezo yote hekima ya Mungu itakuja juu ya muamuzi. Kwa kuwa Mungu si wa faraka. Unanielewa kitu nasema? Tangu mwanzo Mungu si wa faraka. Na akipatikana mtu ambaye anakaa katikati ya wale waliokosea, wale watu watafanikiwa tu, maana hekima ya Mungu inakuja katikati yao. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Wakikosekanaga hao watu, kanisa kama ni kanisa au jamii inabomoka. Maana hakuna, si kwamba wale watu hawawezi kupatana. Ni nani ambaye ni mkweli kutoka rohoni mwake akiwatakia huyu mema na huyu mema, ili awakutanishe, waondoe tofauti zao. Akikosekana mtu wa namna hiyo, akapatikana mnafiki, akapatikana mtu wa kujipendekeza, unawaangamiza hao watu. Hebu sema amina kama unanielewa. Na ndio maana makanisa mengi unakuja ukuta yamebomoka namna hiyo. Kila mtu ana utawala wake, kila mtu ana magrupu, na shetani anahamia kanisani. Mwisho hawatafika, Mungu atafukuzwa katikati. Kwa hiyo ili kuepuka faraka ni kutokuweka vitu moyoni. Wangapi elewa? Ili kuepuka faraka, hata kama na watoto wako, usiweke vitu wapi? Moyoni. Itakusaidia maisha yako yote. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Watu wengi mioyo yao iliumizwa na watu wengine, wakaweka mioyoni. Hawasemi. Wanasema Mungu anajua, Mungu atapigana. Kama hajakwambia pigana vita, wewe umeweka huko alafu unamsingizia Mungu pigana, wewe ndio utapigwa. Maana moyo wako ukishaumia, Mungu haji kupigana na moyo ulioumia. Mungu anakuja kwanza kutafuta kuutibu moyo ulioumia. Ukishakuwa sawa, moyo ule ndio utasikia sheria ya Mungu anasemaje, ndipo Mungu ataanza kwenda pamoja nawe baada ya moyo wako kupona. Kuna mtu atanielewa hapa? Na kama ni kanisani kuna jambo hujalielewa, lipeleke kwa Mungu, ama la, peleka kwa viongozi. Unamkumbuka Musa? Alipewa kanisa la maelfu, watu zaidi ya 3,000, 4,000. Mungu analiongoza hilo kanisa, watu sio 3,000, milioni si ngapi, wengi. Na anakaa kuanzia asubuhi mpaka jioni, anawaamua watu. Baba mkwe wake akamwambia hivi, ambao ni mzee Yethro, akamwambia, mwanangu, unavyokaa hivi utaangamia. Tafuta watu ambao Mungu atakuongoza, waweke kwa mamia, Kwa maelfu, kwa uongozi wa 50, kwa uongozi wa makumi. Ni sawa si sawa? Ili likipatikana jambo, basi yule wa mamia atapelekewa, yule wa 50 ataenda kutatua. Wale viongozi wakishindwa ndio watakuletea lile jambo zito, watakuletea wewe Musa, ndipo utaliamua. Angalia Mungu alivyo. Mungu si wa faraka. Unakuta watu wamekaa kanisani wana faraka. Akiona mtu amekaa kiti hicho, mwingine anaenda kukaa kule. Mwingine akikaa huko akiona alikuwa anapangwa huko na shemasi, lakini sio nyie, ni wale ambao sio hapa. Anapangwa na shemasi, akishaona anaona kama mdudu mpira yuko hapo. Anasema, mimi sitaki, naenda huku. Anakatiza kwenda huku. Kwa nini? Shetani wake amemwona yuko huko. Lakini sio nyie. Sema sio sisi. Lakini isitokee kwetu sisi. Hebu sema amina. Hebu jaribu kufikiri sisi ni watu wazima. Alafu unakaa kanisani unamwona mtu, alafu ndani yako unasikia vibaya, alafu nainua mikono, hakuna, hakuna, hakuna Mungu kama wewe. Sasa kama yuko karibu, labda shemasi amekulazimisha kaa hapo, na yuko karibu, ngoja mruhusiwe kuomba. Sasa mnaomba sasa, jamani ombeni. Utaona wewe unapaza sasa, Baba, katika jina la Yesu, na huyu shetani ambaye amesimama upande wangu wa kushoto ninamnyanyua, ninamvunja vunja. Wewe umekuwa mbea, wewe ninakujua kwa jina la Yesu, na Roho alinifunulia na kupiga. Mtu ametoka jasho, nasema nani anaomba namna hiyo? Labda amemwona shetani anapambana, kumbe yuko jirani. Walikuwa wanafanya kazi pamoja, wamezidiana huko, wamechukiana. Mwingine amekula kikumi nani cha juu. Wamepatana, tufanye hivi tufanye hivi, akamzidi mwenzake maarifa. Sasa amekuja kwenye maombi, shetani wewe, na kuangusha, hutapata hela zangu tena, ninakunyang'anya. Mwenzako anaelewa tu namsema yeye. Yaani huo ni uchawi ambao hauna nguvu kwa waaminio, lakini unaanza kupata nguvu kwa sababu wewe umeupa nafasi. Usiupe nafasi roho ya uchawi ambayo mwisho inakaa moyoni, mwisho inaleta faraka. Alafu unaanza kumuhusisha Mungu kumpiga. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Na kuliko uombe maombi ya ushabiki namna hii, bora unyamaze, Mungu atakuona mwenye hekima. Kabla hamjatengeneza, usiombe maombi ya namna hiyo. Utajitengenezea kitu kibaya. Hiyo itakuwa ni hila. Nani anajua hila? Hila ni mtu analijua jambo lakini analificha, anajifanya kama halina shida. Hila. Ndugu zangu, hivi ni vitu ambavyo kanisa linapoanza kwenda kuinuliwa na kubarikiwa na kukaa pamoja, adui atatafuta namna yoyote ili mkosane, alafu wengine wazidiane huko hata pesa, wazidiane hata uongo. Uongo nao utakuja. Sema uongo nao utakuja. Zaburi 120. Zaburi 120 mstari wa pili. Unakuja kushangaa umeshazungukwa na vitu vingi. Ndio maana Methali anasema, ama Wagalatia anasema, mlianza katika roho, mbona mkaishia katika mwili? Ni nani aliyewaloga? Watu wanaanzaga vizuri na wanamsikia Mungu, lakini wanapoanza kubarikiwa, tamaa shetani anaanza kuileta. Hawawi waaminifu, wanazidiana huko kwenye pesa, wanaanza uongo kidogo kidogo, uongo ule unapata nafasi, na wale ambao wamekuja kugundua amenidanganya, moyo wake unajisikia vibaya, anasema basi yaishe, kumbe hayajaisha, ametunza moyoni sirini, na moyo wake unaungua, na mwisho faraka inaanza. Hila. Mkikutana, Bwana asifiwe, Mungu akubariki sana ndugu, lakini kwa kweli sio Mungu akubariki, ulimzidi mwenzako. Hila. Hila. Hila ni kitu kibaya sana. Zaburi 120 mstari wa pili.
Biblia inasema, Bwana uiponye nafsi yangu na midomo ya uongo na ulimi wa hila. Umeona Biblia ilivyoandikwa? Unakuta wapendwa mmekaa pamoja, lakini ana kauongo, ana midomo ya hila. Maana yake anachosema hapa sicho anachomaanisha wapi, si ndio tafsiri yake? Yaani ukiwa namna hiyo, uchawi umeanza kwako rasmi. Kama mtu anachapia uongo alafu ndani yake anachoongea anajua sicho, ni hila, wewe ni mwanzo wa uchawi wako. Na mtu wa namna hiyo, hata kama ulikuwa na ahadi na Mungu, nataka nikwambie hautafika umbali wa barabara. Maana mwenye hila ana wivu. Akiona cha mtu mwingine hafurahii mafanikio mwingine, anabaki ku question mark. Kwa nini yeye? Yeye imekuwaje amepata? Hivi wao wanafanya njia gani? Kwisha. Ni vitu vibaya sana. Bwana, uiponye nafsi yangu na midomo ya uongo na ulimi wa hila. Na Zaburi 66 mstari wa 8 anasema hivi: kama ningaliwaza maovu moyoni mwangu, Bwana asingelisikia. Mstari wa 19 anasema asingelisikia dua ya maombi yangu. Ninawaomba sana wana wa Mungu na wengine wanaonifuatilia, moyo wako ndio kioo chako mbele za Mungu na mbele za maisha ya dunia hii. Watu wengi wanadanganywa kwenye midomo, wanadanganya na mioyo yao ina hila. Wanafikiri wanafaidi. Nataka nikwambie, utaenda kwa hatua, lakini utakwenda kukutana na kitu kigumu, ndio mwisho wako. Na hila ni laana, itakufuata na vizazi vyako. Inapoanza ni kama tamu, ni kama unawaingiza wengine mjini, ni kama unafanikiwa, itakuacha iende. Biblia inasema utafika mpaka hapa, lakini hautapita, na mawimbi yako yanyetayo yatazuiliwa. Ukishapokea bidhaa ya adui, ni kama feni wakati umeme unafanya kazi. Umeme ukikatika, feni ile itaendelea. Hila, unaona kama unafanikiwa, unaona kama unaenda. Saa inakuja kuzima, unatafuta namna iende, haitaenda. Maana si kwa nguvu wala si kwa uwezo wako. Aliyeanzisha kazi njema mioyoni mwenu ataitimiza, lakini ukiharibu katikati, unakwenda kufika mwisho. Na hapo unafungwa na makomeo mengi ya ulimwengu wa roho, hautatoka. Utamuita Mungu na Mungu anakuambia ulichokuwa unakifanya ulikuwa unajua. Kwa hiyo angalia ni wapi ulipoanguka ukatubu. Na wewe kipindi hicho unapita kwenye mapito zaidi ya miaka 5 10, unamuita Mungu. Mungu naye anakuambia angalia ulikoanguka ukatubu. Na wewe unakumbuka kabisa nilianzaga na hila huku, kwa hiyo nitubu tena nije kuanza mwanzo hapa. Unakataa automatically, unabaki hivyo, mwisho ni mauti. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Isaya 33. Naweza tukafika hapo ndugu zangu. Haya ni maonyo wakati ambapo namsubiri Mungu akupae furaha na amani na kukulinda dhidi ya uchawi, usije ukaupokea kwa namna nyingine baadaye ukajilaumu. Na hasa mafanikio yanapoanza, angalia moyo wako. Umeelewa kitu nimesema? Na hasa mafanikio yanapoanza, angalia sana moyo wako. Usimsahau Bwana Mungu wako alikokutoa. Usisahau ulivyofunga na kuomba. Usisahau sadaka zako ulizokuwa unatoa na kulia, Mungu nifanyie njia. Usisahau. Saa anapoanza kukuburudisha na kuambia mwanangu, unaanza kufika kwenye nchi ya matunda, unaanza kuona milango yako inafunguka, heshima inaanza kuja. Jiepushe na moyo wa kuficha vitu, jiepushe na midomo ya uongo, jiepushe na hila. Bora watu wakuone mshamba, lugha ya Tanzania nasemaga, lakini watakuja kukuheshimu sana. Isaya 33, anza mstari wa kwanza tu. Ole wako. Angalia, nilikwambia hila ni laana. Hila ni nini?
Ni laana. So namkumbuka mtu mmoja anaitwa Kaini na Habili. Alimfanyia Habili hila, laana ikampata. Ilikuwa hila ya kumdanganya, twende nipeleke uwandani. Kumbe yeye amekataliwa na Mungu, anataka kwenda kumuua mwenzake. Si ni hila hiyo? Hila ni laana. Angalia mstari wa kwanza, sema hivi. Isaya 33 mstari wa kwanza. Ole wako uharibuye ila hukuharibiwa, atendaye hila wala hakutendewa hila. Utakapokwisha kuharibu utaharibiwa wewe, na utakapokwisha kutenda kwa hila, inarudiwa tena, utakapokwisha kutenda kwa hila, wao watakutenda hila wewe. Ni laana, sio laana? Ndio maana Biblia inasema afanyaye dhambi, atendaye dhambi hatafanikiwa, au afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Ndio maana unaona hata watendakazi wa mwili wa Kristo, watumishi, anaanza kufanya dhambi sirini, na saa hiyo anaonekana na neema, lakini mwisho kuna mafanikio, mwisho anaanikwa namna hii. Ninakusihi, hila ni laana, inaharibu mpaka kizazi chako. Kuna mtu mmoja Yesu alimsema katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 44, anaitwa Nathanaeli. Tukimsoma hapo unakuta kumbe kuna watu ambao hawana hila, na wewe usiwe na hila. Na kuomba sana maisha yako yatakaa kama Mungu anavyotaka. Adui hata kama atakutikisa, cha kwanza wewe umsemeshe, mwambie hivi, hakuna uchawi kwa Yakobo, kwa Israeli. Mimi ni mwana wa Ibrahim kwa imani. Mimi ni Israeli ya kiroho. Kwa hiyo kwangu hakuna uchawi. Unalala. Shetani akija kwa matisho mjibu. Akija rohoni mjibu. Si anakuja hata anakutisha. Si anakuonyesha umefungwa makaburini. Si anakuonyesha unakunywa pombe na wakati umeokoka. Si anakuonyesha unapita mahali pabaya. Ukiamka mjibu. Na ukishamjibu, acha hofu, maombi ya hofu. Chukua blanketi, jifunike, lala. Anajua huyu mtu anaijua kweli na hiyo kweli namweka huru. Kwa nini unamjibu kwa imani? Vita vyetu ni kwenye ulimwengu wa roho. Kwa shetani anapokuja anakuonyesha wewe unakwenda kuanguka, wewe sijui umekunywa pombe, wewe sijui umefanya hivi, wewe sijui unafanya hivi, anakutengenezea milango, alafu unakuja ukuta unaamka unaomba masaa mawili. Ya nini? Kuna muda unaweza kaomba wewe umeutenga na muumba wako. Biblia inasema leteni haja zenu zenye nguvu, asema Bwana. Unapopeleka hoja zako, hiyo ni binafsi yako, umetenga muda wako, unamuinua Mungu, unamtukuza, unamuonyesha alikokutoa, unamuonyesha na yale mahitaji ambayo Baba ayafikishe, Bwana anakuamini. Unaomba muda wako kwa furaha na kwa upendo, unamueleza haja ya moyo wako. Lakini wewe umemaliza, umelala, shetani anakuja anakuambia nakuua, nakuua, anakuja anakuua na matisho, nakuua. Unaamka taratibu. Mwambia hakuna uchawi juu ya Yakobo. Mimi ni Israeli, Yakobo ni Israeli. Mimi ni Israeli ya kiroho, mimi ni mtoto wa Ibrahim kwa imani. Kwa hiyo ninyi roho ya uchawi, mimi nina agano la Mungu, hakuna uchawi juu yangu katika jina la Yesu. Unalala. Shetani anachotaka unaifahamu kweli, unajitambua wewe ni nani? Full stop. Si nikwambia Yohana 1 mstari wa ngapi? 47. Unaweza kuanza hata 44, ni maelezo tu. Filipo anamwambia Nathanaeli kwamba kuna yule aliyeandikiwa tumemuona. Yaani Yesu Kristo. Tumemuona kwa macho yetu yule aliyeandikiwa. Maana yake aliyotabiriwa na kina Isaya kwenye neno la Mungu kwamba atakuja, anaitwa Mesia, anaitwa Yesu Kristo, ama anaitwa Emanueli, Mungu pamoja na wanadamu. Sasa anaambia tumemuona. Nathanaeli akasema laweza jambo jema katika Israeli. Alafu ghafla wakakutana na Yesu ana kwa ana.
Wakiwa na Filipo. Mstari ule wa 47 anasema, basi Yesu akamwona Nathanaeli anakuja kwake, akanena habari zake, tazama Mwisraeli kweli kweli, hamna hila ndani yake. Hila ndiyo inawaharibuki watu. Mstari wa 48, Nathanaeli naye anashangaa, akamwambia, umepataje kunitambua? Yesu akajibu akamwambia, kabla Filipo hajakuita, ulipokuwa chini ya mtini nalikuona. Sasa kama Mungu ana uwezo wa kukuona tangu ukiwa nyumbani, tangu hujaokoka na hata ulipookoka na ukawa unamtumikia. Sikiliza, leo shetani anakuja, Mungu alishafanya agano na wewe. Akija usiwe na hila. Mtu yeyote akikufanyia hila akakuumiza moyo, usiweke mambo moyoni. Mwambie Bwana, jambo hili mimi sijafurahia. Ukiona hakuelewi, ita mtu mwingine, muite Mwebrania anayekaa katikati yenu, mtu asiye na upendeleo, asiye na hila, asiye kuja kusema mimi nilijua fulani ndio hafai, ndio fulani hafai. Huyo ni muuaji. We kaa na mtu ambaye hana hila. Tafuta kiongozi kama ni mzee wa kanisa, tafuta kama ni shemasi aliyepevuka, tafuta mchungaji msaidizi, alafu ataeleza mambo yako yakikwama, atayaleta kwa kiongozi wako, kama ni Bishop Sumbe ama kiongozi mwingine. Baadaye maneno hayo yanaisha, mnarudiana, mnakuwa ndugu, na ile roho ya uchawi haitapata nafasi, hila haitapata nafasi. Mungu anakuwa katikati yenu na baraka za Ibrahimu zinaambatana pamoja na ninyi. Ulipoamua kuokoka, hukuamua kufanya majaribio, uliamua kumtumikia Mungu. Kwa hiyo usivutwe na kitu chochote ukabakisha kituko. Wangapi waelewa kitu nimesema? Mungu akubariki kwa kunisikiliza. Asanteni sana, asanteni sana. Mwonyeshe Mungu moyo wako kwamba unamhitaji yeye katika mapito yako, katika uhitaji wako. Mwambie, angalia dua za maombi yangu Bwana, nimeyaleta kwako. Sina Mungu mwingine atakayenijibu ila wewe Bwana. Nisaidie Bwana, nisaidie Yesu, nisaidie hatua zangu, nisaidie usichana wangu, nisaidie umama wangu, nisaidie utoto wangu, nisaidie kazi zangu, nisaidie Bwana. Mwonyeshe Mungu moyo wako, mwonyeshe dua na maombi unayoomba. Uko mbele zake, mwambie Bwana, angalia na hili, tazama na pito hili Yesu, tazama nitaenda kwa nani? Nimekuja kwako, nimekuja kwako Baba, usinyamaze. Mwambie, mwambie, mwonyeshe. Inawezekana ukawa mgonjwa, lakini wakati mwingine umeumizwa moyo kwa sababu ya pito hilo. Wasamehe maadui, wasamehe wale waliosababisha ukasikia maneno hayo. Wasamehe, yamkini walikuambia ni dhambi uliotenda na wakati hujafanya dhambi. Wasamehe ili Mungu aingilie moyo wako. Usinungunike, maana wengine wamenungunika, wengine wamesemewa maneno magumu. Wasamehe moyo wako, waachilie. Mwambie Bwana, ni wewe tumaini langu, ni msaada wangu, wewe ni nguvu yangu. Angalia moyo wangu, angalia kilio changu cha muda mrefu. Mwambie Bwana, mwambie asinyamaze juu yako, maana umekuja kwake, umekuja nyumbani kwake. Mwambie Bwana, muumba wa mbingu na nchi, nisaidie juu ya jambo hili, usinyamaze. Sina mtu wa kukimbilia. Zamani nilipokuwa kijana mdogo nilikuwa nakimbilia kwa wazazi. Leo wewe ni mzazi, utakimbilia kwa nani? Mwambie nimekimbilia kwako, ndio maana ulimwaga damu yako msalabani. Nimekimbilia kwako Yesu, nisaidie. Hajawahi kushindwa, hajawahi kushindwa, atakushindia.
Sanda rabashika. Shanda loria basa. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana, naomba wakati huu ukashughulika na watu wako. Watie nguvu wale ambao wamekuwa dhaifu. Wafungue fahamu na macho yao wale ambao walikuwa wamezuiliwa. Na pia waponye wale ambao walikuwa ni wagonjwa na wale walioumizwa mioyo yao, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kuna watu ambao ni wagonjwa lakini wamekuwa na mambo moyoni mwao, na wengi wao wananungunika. Unasema, kwa nini Mungu umeniruhusu kupita hapa? Kwa nini? Kwa nini ni mimi Bwana? Maana watu wengine ni wazima Mungu, iwe ni mimi tu. Na usilisema we ni mponyaji, si uniponye. Kuna watu wananungunika. Mungu anaambia achilia manunguniko. Yeye yuko tayari kukuponya, lakini wengi wamekuwa na manunguniko na wanapata uchungu ndani na wanashindwa kusamehe. Mungu anataka usamehe. Mungu anapokuja awe kama Mungu na sio kuambatanishwa na kitu chochote. Wasameheni wale waliowakosea. Kama kuna mtu yeyote aliwahi kukukosea, msamehe, mwachilie. Na ukiona ni ngumu sana, maana kibinadamu ni ngumu, mtaje mbele ya uwepo wa Mungu. Mwambie Mungu, mtu huyu aliposikia nimesema hivi au amesema hivi, moyo wangu tangu siku ile nimeshindwa kuachilia. Mwambie kwenye moyo wako anajua Mungu. Mwambie, niondolee mtu huyu, niondolee jambo hili, niondolee kusingiziwa huku, niondolee kushushwa huko, nisamehe Mungu. Ndipo Mungu ataanza kukuponya muda si mrefu. Hata yale magonjwa sugu atakuponya, atakuponya kansa, atakuponya kisukari, atakuponya vidonda vya tumbo, atakuponya. Pressure itaondoka. Magonjwa yameshindwa kuondoka na mengine yameshindwa kuachilia mwili kwa sababu watu wengi wamenungunika. Wana mambo kwenye mioyo. Wanamwomba Mungu ndio, lakini wana vitu moyoni walioumizwa. Baba, asante. Wasamehe wanadamu na kuona kwamba ni watu wa kawaida tu. Hao ni wanadamu tu. Hata kama ni nani, ni mwanadamu. Ni mwanadamu, anaweza akakosea. Hata kama yuko kwenye position gani, ni mwanadamu. Msamehe, mwachilie na kumwona ni mtu wa kawaida, naye ameumbwa na Mungu. Maana kabla yeye hajawa kwenye hiyo position, kulikuwepo na wengine kwenye hiyo nafasi. Ni mwanadamu, atapita. Msamehe kwa faida yako, mwachilie kwa faida yako. Na kuwapenda hao maadui na kuwaachilia. Kumpenda mtu manake huna neno naye, huna shida naye, unamwachilia tu. Ndipo adui hatapata nafasi kwenye mwili wako, ndipo adui hatapata nafasi kwenye baraka zako, ndipo adui hatapata nafasi kukuharibu mwili wako. Baba, asante. Unapokuja nyumbani mwa Mungu ni mahali pa matengenezo. Ndio maana hapa sio nyumba ya mtu, sio mali ya mtu fulani, ni mali ya Kristo, na sisi ni mali yake. Unapokuja mahali hapo unapata maelekezo yake, na unapofanya yale maelekezo yake ndipo yeye anashusha mkono wake. Kwa hiyo watu wote ambao wameumizwa mioyo, hatimaye magonjwa yakaja, na wengine wakaingia manunguniko, na wengine wanajiuliza ni kwa nini. Wengine unaona watu waliosimama mbele yako kama kiambaza, kama kizuizi, unang'ang'ana nao. Ng'ang'ana na Mungu. Wengine wanatafuta watu wanaofahamiana nao ili wapate nafasi angalau wakasemewe. Ng'ang'ana na mbingu, ndio mwenye huyo mwanadamu, ndio mwenye hiyo nafasi. Na wale mgonjwa ukiwa umeachilia namna hiyo, na unajua unaumwa mwili wako au roho yako, Maana watu wanapigwa kwanza rohoni, mioyo yao inakosa amani, mioyo yao inaumia ndani kwa ndani. Utakuwa unasonga mbele taratibu uliye mgonjwa wa namna hiyo. Yale yaliyoshindikana kibinadamu, wewe unaweza Bwana. Watu wako wamesogea mbele ya madhabahu wakijua ya kwamba wewe unaweza yote. Ndio maana wamelisikia neno lako na mioyo yao imejua kile ulichosema nao. Na ikiwa Bwana wamejua na wakagairi wakageuka, Bwana naomba warehemu, Bwana wasamehe, na uguse miili yao, gusa mioyo yao, ondoa mapigo ndani yao, ondoa mateso kwenye viungo vyao, waponye na uchumi wao, waponye na afya zao, wafungue, wape raha, wape furaha ya Roho Mtakatifu ndani yao. Sante kwa kunisikia Bwana. Sante Bwana. Sante Yesu.
Nasikia kuanzia hapa hivi mpaka hapo kwa nasikia kuchoka. Kuanzia kwenye bega mpaka kwenye mguu nasikia kuchoka.
Sikia kuchoka. Umeanza lini?
Unakutokeaga mara kwa mara.
Kwa ilitokea
Siku nyingi kuanzia hapa mpaka chini.
hapa mpaka chini. Kwa unashindwa kutembea vizuri.
Natembea lakini nachoka, yani nachoka mara nyingi nachoka.
Sikia nachoka. Asante Yesu kwa kumweka huru. Amen. Kama unasikia hiyo zito? Eh?
Sikii tena.
Usikii tena. Kwa hiyo ulikuwa unasikia shida kutoka kwenye bega mpaka kwenye mguu kwa muda mrefu.
Ndio. Ndio.
Unasikia uzito au nini?
Nasikia kuchoka, nasikia uzito.
Unasikia kuchoka. Walitaka kupiga na paralyze, lakini Mungu amekuweka huru. Nakubariki katika jina la Yesu.
Asante Yesu.
Uko huru na
Thank you Jesus.
wewe nani unamiliki mwili huu?
Majini.
Eh?
Majini.
Majini. Uko wangapi majini? Na kazi yenu ni nini hapo kwenye mwili?
Kuharibu.
Eh?
Kuharibu.
Kuharibu nini?
Kuharibu uchumi.
Eh.
Ndoa.
Yeah.
Kila kitu.
Kila kitu.
Kila kitu.
Mmeingia lini?
Muda mrefu sana.
Kwa njia gani mliingia?
Kwa njia ya ndoto.
Kwa njia ya ndoto. Mko wangapi huko?
Kwa tatu.
Watatu.
Kwa tatu.
Na mmekaa wapi ninyi watatu kwenye huu mwili?
Tumekaa kwenye kiuno.
Ndio.
Kiuno.
Wote mmekaa kwenye kiuno.
Tunamuinamisha tu asifanikiwe. Asinuke, asiende popote. Tumemiliki uchumi wake. Kuna kumiliki. Yeye amiliki amekuwa nani? Amiliki amekuwa nani?
Ninyi majini, nataka niwaulize, mmesikia habari ya Yesu Kristo kuwabariki kanisa lake? Eh? Kwamba huyu anaenda kumiliki baraka zake. Eh?
Umemfikisha viwango vingi sana huyu.
Eh?
Umemfikisha viwango vingi sana huyu. Umemfungua sana. Hata hapa alipo alikuwa hatakiwi kuwa hapa. Tulimfanya kama maskini.
Ndio mmekaa kwenye kiuno.
Ndio tumekaa kwenye kiuno tunamuinamisha tu.
Mnamuinamisha tu.
Hatakiwi kunyanyuka. Hatakiwi kunyanyuka huyu.
Kila mtu ambaye ametengenezwa na kuzimu kwenye ulimwengu wa roho juu ya kiuno chake, kuzuiliwa asifikie kwenye hatima yake, asifikie kwenye hatua zake, kwenye ndoa yake, kwenye afya yake, mahali popote alikofungwa, awe anajua au hajui, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai, ninaamuru ufalme wote, nasema ufalme wote, nasema ufalme wa kuzimu, ufalme wa mizimu, ufalme wa kichawi, ufalme wa miungu, ufalme wa majini. Nasema na majini, majini na vitengo vyake, majini na laana zake. Nasema na majini na laana zake. Bwana wewe Mungu uliye moto ulao, teketeza haya majini na teketeza kila alama waliowekewa watoto wako. Ni kwa mamlaka yako wewe ulioshinda mauti na kuzimu. Mauti na kuzimu haiwezi kwa jina la Yesu. Hivyo achilia watu hawa walioshikwa viuno vyao, Walioshikwa afya zao. Ninaona mtu ambaye ameshikwa mwili wake na magonjwa, alafu anasikia uchungu. Nasikia uchungu. Mwili wake anasikia kama uchungu, anasikia kama pilipili. Nasema yes, kutoka sasa achilia mwili wake. Biblia inasema miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu, ni hekalu la Roho Mtakatifu. Miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo awaye yote ambaye sio Roho wa Mungu, aliyeingia kwenye mwili, aliyeingia kwenye kiuno, aliyeingia kwenye tumbo, aliyeingia kwenye kizazi, aliyeingia kwenye matiti, aliyeingia kwenye koo, ninaamuru sasa kwa mamlaka ya jina lipitalo majina yote, kama na unapotoka usirudi kwenye mwili huu, usirudi kwenye hiyo damu. Wamekuchafua damu yako. Na nasikia HIV positive, HIV positive. Nafuta hayo maneno, nafuta hiyo kwa jina la Yesu. Naitakasa hiyo damu, natakasa hiyo damu, nafuta HIV positive, naifuta HIV positive, nafuta pressure, nafuta cancer in the mighty name of Jesus. Come out. Nimesema tena, kuna mtu anahisi mwili wake unauma, anasikia kama uchungu. Sasa sijui nielezeje, mwili anaona mwili wake umegeuka kama kwinini, ile dawa chungu, anausikia mwili wake uchungu. Come out! Achilia wana wa Mungu aliye hai. Kila maagano, maagano ya siri, maagano ya siri, kila vita, vita vya siri, vita vya wazi, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, nahamisha hiyo vita, nahamisha hiyo vita, vita ya kifafa, vita vya kifafa, roho ya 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 kifafa, come out! Achilia anga la watu hawa, achilia anga lao, achilia njia zao. Sema moja, kanisa, sema moja, sema mbili, sema tatu, wateketea kwa jina la Yesu.
Mdogo wake, mimi ni mdogo wake. Mimi ni mdogo wake. Ameniambia mimi mchawi na kweli mimi mchawi. Amefuata nini nyumbani? Anafanya usuluhisho. Anafanya usuluhisho wa nini? Mimi ni mdogo wake, ndio mimi ni mdogo wake. Naitwa Rosi. Mimi ni mdogo wake. Mimi ni mdogo wake. Amefuata nini nyumbani? Nyumbani amefuata nini huyu? Amekuja kufuata nini nyumbani? Nyumbani amefuata nini? Amefuata nini nyumbani? Mimi ni mdogo wake na nitamtengeneza, nitamkomoa. Anajifanya yeye, anajifanya mimi ananijua kwamba mimi ni mchawi. Ndio mimi ni mchawi, tena naitwa Rosi. Na haniwezi huyu. Haniwezi, nimesema haniwezi. Wanajifanya tu ukoo mzima wamejikusanya tu wananihoji mimi mchawi.
Wewe nani?
Wananihoji mimi ni mchawi.
Taratibu, wewe ni nani? Wewe ni nani?
Mimi ni Rosi.
Wewe Lucy.
Rosi, naitwa Rosi.
Umetoka wapi Rosi?
Ni Mtanga.
Tanga.
Ndio.
Unakuja kufanya nini?
Mimi ni huyu amefuata nini nyumbani huyu?
Amen.
Amefuata nini nyumbani? Nyumbani amefuata nini? Anajifanya anakuja kwenye kikao cha usuluhisho, mimi mchawi, eti mimi mchawi. Ndio mimi ni mchawi na hawaniwezi na nishawakusanya wote. Nimewakamata, hakuna mtoto wake atakayetoka hata mmoja.
Wewe huyo?
Mimi hapa ndio.
Rosi mwenyewe huyo?
Rosi mimi mwenyewe.
Ndio mchawi.
Ndio.
Kwa hiyo namloka na huyu ndugu yako?
Ndio. Tena sio huyu tu, mpaka watoto wao na wengine nishawazamisha chini. Ndio.
Kwa nini?
Nimeamua.
Umeamua?
Mimi niwe na jina, ndio wao walale chini. Ndio.
Sasa
Anajifanya eti anakuja nyumbani, anasuruhisha eti mimi mchawi. Ananiweza huyu mimi, ananiweza mimi huyu. Na watoto wake wamejibeba eti yeye wanakaa kikao eti cha ndugu, wanafanya nini?
Kwa hiyo wewe ni mchawi na unashindana na ndugu zako.
Ndio. Ndio.
Hautaki mafanikio.
Ndio ya wote tena wote.
Sasa na wewe wewe unapata faida gani?
Nimesimamisha mtoto wangu wa kiume. Faida nimesimamisha mtoto wangu wa kiume. Awe kinara.
Aha.
Wao wale chini.
Aha.
Anajifanya eti anakuja nyumbani. Amefuata nini nyumbani huyu? Amefuata nini huyu? Kama si anatafuta visa tu.
Sasa iko hivi. Huyu amemkimbilia Yesu Kristo, unajua? Hujui?
Mimi sijui hiyo.
Ana agano la Yesu Kristo.
Mimi sijui kama analo.
Kwa hiyo
Ndio maana nikapiga fimbo.
Ndio maana ukapiga.
Ndiyo.
Ukatumia njia gani?
Ameumwa wiki nzima tangu ametoka nyumbani anaumwa tu. Tena ningemzamisha, ningemmaliza, hata ningempeleka kwenye mafuriko ya maji.
Ulikuwa hujamuona Yesu wake ndani?
Sijamuona mimi.
Ah.
Ndiyo.
Sasa amekuja hapa kwa Yesu. Sasa tunakupiga wewe. Wewe ndio unapigwa. Ili na wewe uone uchungu wenzako wanaonaga, unaowapiga wanafurahi, na sasa na wewe unapigwa na Yesu. Unasemaje?
Ana kiherehere huyu.
Hata wewe si una kiherehere unayeloga wenzako?
Matoto yake yote ameyafanya mabozeni bozeni yote, hamna toto linalomsaidia hata moja.
Kumbe wewe umewafanya hivyo.
Ndiyo, ni mimi.
Sasa nataka hivyo vitu vyote virudi kwako na wewe usikie uchungu, upigwe.
Kwa nini?
Yaani unapigwa hata shetani hatakusaidia, uchawi hautakusaidia. Ili ujue Yesu alifufuka yu hai.
Tena naondoka. Naondoka.
Ngoja kwanza, unaenda wapi?
Ngoja niondoke.
Njoo.
Ngoja niondoke.
Ngoja kwanza.
Ngoja niondoke.
Ngoja tumalizane. Wewe umeonea wenzako sana bwana.
Naondoka.
Ngoja na wewe tukutandike bwana.
Naondoka.
Nataka kuanzia sasa huyu anapofunguliwa wewe upigwe. Upigwe ulale chini na miguu isitende kazi, usikie maumivu, moyo unataka kutoka. Yes. Sema 1, sema 2, sema 3 in the mighty name.
Ana watoto waliobaki kwenye hiki kizazi tunawachukia kama tunavyowachukia wewe. Kuchukia sana. Azai, tunakufa kuchukia wewe.
Mnawachukia kama mnanichukia mimi?
Yes sana. Tunachukia watoto wake haolewi. Yaani azai tumeshafunga na kizazi chake.
Ya mnavyochukia sizae ndio mnavyonichukia na mimi.
Na wewe tunakuchukia sana. Yaani ambaye watoto waharibifu kama wewe.
Mimi mnanichukia mimi ni wa kwenu.
Kivuruge. Hatukupendi.
Hata unipende unipeleke wapi?
Tukupendi na watoto wake hatuwapendi.
Hata je hatuwapendi. Ninyi akina nani?
Tuko wengi, mashangazi zake. Tuko wengi, tumemlaza chini hivi tukamkalia mgongoni. Hamna kunyanyuka.
Mwachie asimame ataeleza.
Hamna kunyanyuka.
Hebu ongea.
Hamna kunyanyuka.
Nani anayefanya hivyo?
Mashangazi.
Simama hapa tukati tunaongea.
Tuko wengi.
Si unaona mimi naongea taratibu.
Hamna kuogopa. Tuko wengi.
Aha. Mmekaa wapi kwenye mwili hii?
Kaa hapa.
Kwenye kiuno.
Kwenye mgongo, nimemlaza hivi tukamkalia.
Kwenye
Hamna kunyanyuka.
na hamna kuzaa.
Hamna, yani tumeshafunga kizazi hivi. Alikuwa amechumbiwa. Mwanaume tumempeperusha
Mkampeperusha
hivi.
akaenda.
Akaondoka. Hapokei simu wala hataki mambo mengi. Hapokei simu.
Lakini walipendana.
Sana.
Alafu nyinyi ndio mkafanya hivyo.
Yaani alipoanza process ya kusema anakuja nyumbani, tukampeperusha hivi.
Simama, simama hapo. Kwa nini mnafanya hivi kwa wanadamu?
Hatumpendi tu binti.
Ninyi nani anawapenda?
Hatumpendi. Hatumpendi.
Mnapata faida gani kama mpendi?
Yaani tunafurahi tu tunapomwona hivi amekonda, anapita mapito magumu, ndio raha yetu tu.
Ndio raha yenu. Kwa hiyo ninyi ni wachawi ama mapepo?
Ndio. Tuko wengi, wachawi, mapepo, Lucifer, tuko hivi.
Na Lucifer yuko huko huko.
Ipo.
Sasa Lucifer unapata faida gani? Nataka niongee na Lucifer mkuu wenu. Lucifer, unapata kitu gani?
Napenda tu anavyoteseka. Kwanza juzi tulimwambia maneno mabaya kuhusu wewe. Lakini amekuja tu kwenye madhabahu tena.
Hebu rudia. Mlimwambia maneno mabaya kuhusu mimi?
Sana. Wewe ufai, ni mbaya sana wewe.
Mlimwambiaje? Kwamba mimi ni Freemason.
Wewe ni Freemason. Sana.
Kwa hiyo mkamwambia hivyo ili asije.
Hey, akaja tu.
Mbona akaja?
Si mjinga ndio tunamfunga hivi. Tumejaribu kumua tumeshindwa, sasa tumfanyeje?
Kwa hiyo kazi yenu nyinyi mnachafuaga watumishi namna hiyo ili kuwakosesha kibali.
Ndio. Ndio.
Oh. Yesu alimwaga damu yake hata ufanye nini. Mtumishi yeyote anayewafundisha watu na kuwafungua na kuongoza sala ya toba na kuwajaza Roho Mtakatifu, huyo ni mtumishi wa Mungu aliye hai juu.
Sisi tulitaka asifunguliwe. Tulimwambia hivyo tu ili akate tamaa kuja hapa madhabahuni ili asifunguliwe tu.
Lakini wale ambao wanaombea tu watu wanafunguliwa, lakini hawaongozi kwa sala ya toba, hakemei dhambi, haongozi watu sala ya toba, hawajazi watu Roho Mtakatifu, hao ndio watumishi wako unayewajua wa kuzimu, sio hapa.
Sasa ni hivi, azai haolewi basi.
Sasa
Haolewi wala hata kama azai tumeshamfunga.
haolewi. Kwani Yesu
Kizazi chake tumekizika, hakipo.
Ha?
Kizazi chake tumeshakizika, hakipo tena.
Mlikizika wapi?
Makaburini.
Makaburi ya wapi?
Ya kanisani.
Ya kanisani. Mnaenda makanisa kuzika makaburi?
Ndio.
Makaburi yalikuwa watakatifu.
Wale watu wajeuri ndio wanazikwa huko huko makanisani wale.
Ha? Ulimzika kaburini kizazi chake.
Ndio.
Ili sasa hata akiolewa
Na yeye mwenyewe tumepeleka makaburini asipate kibali kabisa. Huyu ni mjinga, yaani akifunguliwa.
akifungulia inakuwaje?
Kwanza watoto aliowabeba ni moto kama wewe.
Ha?
Ni kama wewe ni moto. Ambeba kina Elia. Unamfahamu Elia alivyoshusha moto? Ha, ni shida.
Ni shida.
Hatulali. Tumemkalia hapa.
Sasa mimi nafikiri kwa ujumla wewe Lucifer na wachawi na majini na mapepo na urudishe kile kizazi. Sasa tunaanza. Mnatoka wote.
Hata ukirudisha yule huyo mwanaume nishampeperusha.
Nani?
Huyo mwanaume tumempeperusha. Alikuwa anataka aje nyumbani.
Ah, mwanaume amempeperusha.
Sipeperu, yaani yuko mbali kabisa.
Ah.
Mtii kabisa.
Hata kama amempeperusha, si Yesu anamrudisha? Au unasemaje? Yesu ndio giant man. Anamrudisha. Kwanza sikiliza. Wewe shetani ulishalaaniwa. Alafu uliacha fursa yako mbinguni, ukafanya madudu, ukalaaniwa, ukapelekwa kuzimu, unakaa kuzimu.
Hivi kwanza ngoja nikuulize swali moja.
Leo eh?
Nikuulize swali. Wewe ulisema sadaka ziletwe za nini za kujenga hekalu? Hivi unajua alitoa shilingi ngapi?
Ha?
Alitoa hela hivi. Hela zote akiba alitoa akaleta hapa.
Huyu dada hela zake zote akapeleka wapi?
Zote akaleta hapa.
Ha?
Akazileta hapa madhabahuni.
Akaleta madhabahuni. Si anamtumikia Mungu.
Hatumpendi sasa.
Ha?
Hatumpendi.
Kwani nani anampenda shetani?
Hata.
Mzomeeni aondoke. Umesikia hiyo? Hawakutaki, ndio maana unazomewa. Oh, hilo eti linakamata watu, hilo linapeperusha wanandoa wa watu, hilo. Oh, oh, oh. Toka wote na uachie kizazi na urudishe kizazi. Sema moja, sema mbili, sema tatu, watoke wote.
Kizazi tunakiachia lakini mwanaume hatumrudishi.
Eh?
Huyo mwanaume hatumrudishi kabisa.
Ah, taratibu.
Yeye mwenyewe amefungwa miaka na miaka na yeye ndio hivyo hivyo kivuruge. Asioe.
Rudisha kizazi kwanza.
Sasa amekutana na huyu na yeye shindikana na ameshindwa, hatutaki.
Rudisha alafu mambo mengine endelea. Eh?
Hata zenyewe haturudishi.
Eh?
Tupe hela zetu.
Hela za nini?
Za kurudisha.
Za kurudisha? Eh?
Wewe unafikiri tulioa watu wangapi? Basi watu basi nzima.
Nani aliwapa hela ili mchukue? Eh?
Kushikilia hiki kizazi. Wewe vitu tulikishikilia bure. Tulioa watu basi nzima.
Kwa hiyo mnaua watu ili
Kushikilia kizazi chenye thamani.
iwe kama sadaka.
Ndio.
Eh? Wengine wao. Eh? Watu wameshikiliwa vizazi na shetani. Eh, niko huku, nisaidieni. Wamekasirika, nisaidieni. Eh?
Waolewa nini? Unajua waliko wanaume zao, unajua? Unajua wanaume zao wako wapi wewe?
Eh?
Wako wanaume. Wewe. Huyu simuone hivi anawaka moto.
Umeonaga shetani Biblia inasema kama simba angurumaye anatisha.
Anawaka moto huyu. Anawaka moto.
Niko huku.
Huyo mwanaume arudi. Tushampeleka Afrika Kusini, unatakaje? Arudi kufanya nini hapa?
Leo ni siku njema,
Wapi? Nani amekwambia mabinti wanaolewa? Hawataolewa.
tutamuona Bwana leo leo.
Hawaolewi.
Leo ni siku njema, tutamuona Bwana.
Haleluya. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kila goti litapigwa, liwe la vitu vya mbinguni wala vya duniani, na majini na mapepo, lazima mtapiga magoti kwa Yesu Kristo na kurudisha kizazi cha binti huyu na kurudisha ndoa yake na maono ambayo Mungu alimpa aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo.
Tamuona Bwana.
Hapa mighty name of Jesus Christ. Anayemweza ni Yesu Kristo, sio watumishi.
Sasa wamemshikilia.
Nani ameshikilia?
Wamemwonea wivu akamshikilia. Watumishi.
Watumishi wamemshikilia.
Wanashikilia macho yake sasa kwa taarifa yako.
Watumishi gani hao?
Watumishi wengi kama Luka.
Ha?
Kuna Luka wa Moshono.
Anashikilia macho yake.
Ndio.
Kwa hiyo yeye ni mtumishi wa Mungu au ni agent wa kwako?
Sasa alikuwa anasema ni mtumishi wa Mungu. Yeye akamshikilia macho.
Akashikilia macho.
Ndio.
Tumeshikilia kweli kwani wewe tumewashikilia kweli. Usiseme siri bwana, usiseme. Usiseme siri bwana. Usiseme bwana. Ah. Wewe unasema siri zetu za nini?
Kuna makuhani wa siri. Leo ni leo.
Tulishasema wasije huku. Wasije kabisa. Hao mabinti ni wakubwa, wenyewe mnawaonaje? Nyewe angalia tu hivi. Watatumaliza bwana. Watatumaliza. Hao mabinti ni wakubwa. Kama huyu ana roho ya unabii, unabii umekaa ndani yake fulu. Muulize juzi ameota nini? Muulize. Muulize kama sio kweli.
Na wewe ni nani?
Mimi hapa nimechanganyikana na mama wa kambo, tumechanganyikana na watu wasiojulikana. Kwa sababu huyu binti huyu ni mkubwa. Yaani ana uwezo wa kumaliza kila kizazi cha uchawi. Ila tu tumefunga kila kitu mnavyomuona hivi. Hapa mnamuonaje? Sio kama bibi. Huyu ni binti wa miaka 24. Mwangalie alivyo kama bibi. Nani anaamini? Tumeharibu kila kitu chake. Wewe, hawa mabinti ni wafalme na wanazaa ufalme. Achana nao, achana nao.
Hebu amka.
Achana nao bwana.
Amka njoo.
Ah.
Amka njoo uongee naye, yuko hapa. Njoo. Amka uje uongee naye, yuko hapa. Stand up. Yuko nga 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 nga. Kuja hapa. Na wewe kuja hapa. Simama hapa. Kuja. Huyu hapa, wacha kupiga kelele. Ongea naye huyu hapa. Kwa hiyo huyu mmemuinua amekuwa mtu mkubwa kwenye ulimwengu wenu.
Wewe, tulisema, tuliongea tukasema nyinyi mabinti wakubwa msiende mahali. Wewe unajua tulishasema nyinyi mna roho gani? Mtakuja kutumaliza bwana. Msiende. Msiende kwenye madhabahu kama hizi.
Mnapowashika.
Mnaona hata hizo sadaka mlizotoa za majengo. Za ile hekalu lao. Hizo sadaka hizo kwanza zimesababisha zikatuharibu. Ndio maana tumekataa kuwapa pesa. Ndio maana pesa nyingine tumezuia.
Mliwazuia wasije kwenye madhabahu hizi?
Hao wana uwezo wa kutoa milioni 300. Hamtaamini.
Wanaweza kutoa.
Lakini tumevunja kila kitu, tumeharibu mpaka uchumi. Hapo walipoona hata hawajui hata kesho watakula nini. Waulize.
Sasa inakuwaje mmemuinua kwenye ulimwengu wa roho alafu mnamnyima maisha yake?
Sasa hao si wakubwa watakuja kutumaliza, hao watatumaliza bwana. Wakianza kuweka mahela kwenye sadaka za makanisa, wataharibu ufalme. Ufalme vizazi vyao
Sema ufalme wao uharibike wote. Ngoja nikwambie, mabinti kama hawa, sikiliza. Mabinti kama hawa wanaanza na Mungu. Umenielewa? Unasikia kitu nilichofundisha? Wanaanza na Mungu, wanampenda Mungu, alafu inatokea jambo katikati yao, moyo wao unapata uchungu. Alafu wanaficha mambo ndani ya moyo. Baada ya hapo inatokea faraka. Anasema mchumba wake wamempeperusha akaenda. Na alipo hivyo akakata tamaa hata kama anaenda kanisani. Alafu anaunganishwa na madhabahu za maajenti. Wanamsaidia sasa kufanya nini? Kuondoa vitu vyake. Wamemwondolea macho yake ya rohoni. Hata akiomba Mungu hawezi kujifunua kwake na kumwambia tatizo liko wapi na afanye nini. Unanielewa kitu nasema? Kutoka hapo unakuwa mtumwa. Kwa hiyo kwa kuwa adui sasa yuko ndani yake, Lucifer na mapepo na kila kitu, kinachoendelea ni nini? Kinachoendelea keenda mahali yeye ndio anaharibu bila yeye kujijua. Unanielewa? Sababu ukiwa na Lucifer, Lucifer ni kuhani wa kuzimu. Unanielewa kinasema? Lucifer ni nani? Ni kuhani wa kuzimu, ndio maana anasujudiwa. Ndio maana unaona anasema hafunguliwi huyu, hawezi kufanya nini? Wamemharibia njia zake, alafu zile nguvu za kichawi na nini zinapata nafasi. Hasa kutoka hapo binti anasuasua na makanisa, na anapokwenda na makanisa watu ambao viwango vyao viko chini wanaharibika. Na usipoangalia makanisa yanavunjika. Kwa nini? Wanaingia maagenti kama hawa ambao wametengenezwa mwanzo walikuwa na Mungu, sasa wanakuwa ni maagenti, wanakuwa mabalozi wa shetani. Maana shetani mwenyewe anaongoza akiwa ndani ya mtu.
Asomaye Biblia na afahamu. Yesu anakwenda kupokea ibada kwa wana wa Ayubu, alafu anamkuta shetani yuko ndani ya ibada. Amepataje kuingia kwenye uwepo wa Mungu? Alimkamata mtu mmoja, akacheza naye mchezo wa namna kumkamata mtu. Maana hivi hivi mtu aliyeokoka huwezi kumkamata mpaka kuna visababishi. Unaudhiwa, unaumizwa, hausamei, hauachilii. Kutoka hapo mlango umeanza kupata nafasi. Biblia inasema wala msimpe ibilisi nafasi. Ameupata. Kwa hiyo na yeye anakuwa na uchungu, ametelekezwa na mchumba. Alafu anaenda kwenye madhabahu ambazo Mungu hawaongozi, matokeo yake wanamuibia macho yake ya rohoni. Alafu anaanza kumwambia leta sadaka kubwa, leta sadaka inayouma, leta sadaka hii. Unauza kila kitu, alafu unabaki huna mbele, maono huoni, huoni chochote, hakuna unabii unayeambiwa, unaumia, unageuka kuwa we agent mbaya kuliko maagenti wengine. Na usipoangalia hasira alionayo ni mbaya, huwezi kumlazimisha mpaka yeye mwenyewe ajutie, ambie Mungu ni rehemu. Maana sikiliza, wataendaje njia moja wasipopatana? Kama umeshakuwa kipofu kwenye ulimwengu wa roho, unakwenda tu kanisani, utajua mahali pa hatari na mahali pa salama. Mungu awarehemu watu wake. Haleluya. Binti, nataka nikwambie kizazi chako kinarudishwa na maisha yako yatakaa vizuri, ila utubu sana kumuomba Mungu rehema na Roho Mtakatifu akusamehe. Umeelewa? Ili Roho Mtakatifu arudi ndani yako. Umeelewa?
Ndiyo.
Yeah. Unajua wachumba wanapoachana, unajua mnapokuwa wachumba wanapendana sana. Unampa moyo wako na yeye anakupa moyo wake. Kuna ahadi mnapeana, kuna namna ambayo mkiangaliana na kuwa kama mapacha mnapendana. Alafu ghafla mnapokuwa mmegawanyika, uchungu ule huwezi kumuelezea mtu. Maneno yanakuwa magumu, inapiga nafsi yako. Unasema kama ndio hivyo basi. Unabaki tu kwa sababu ni mtoto wa kike, lakini katika ulimwengu wa roho unakuwa jambazi wa ajabu. Ungetamani hata ukutane nao mchome kisu. Lakini Yesu anakupenda. Yesu anakupenda. Na kutoka sasa unafunguliwa. Roho zile utaziona zikiondoka. Zitaondoka, zitaondoka, zitaondoka. Kizazi chako kitarudi. Watakuja wachumba zaidi ya wawili watatu wakisema tumekupenda. Watakuja. Kuanzia wiki ijayo wataanza kuona watu wanakuja. Wengine watakuonea huruma, wasema mbona mtoto wa kike mzuri, kwani ateswa? Mimi namtaka Bwana. Huyu aliyepita mapito hayo, huyu ndio nitakaa naye. Huyu ndio anajua shida ni nini. Wataanza kuja. Lakini Mungu atakuja kukusaidia wiki ya mwisho. Wiki ya mwisho ya mwezi huu, mwishoni kama wiki ya pili ya mwanzo naanza mwezi. Utakuwa unajiuliza Mungu sasa ni yupi? Amekuja huyu, kuja sasa ni yupi? Alafu utakuja kuota ndoto unatembea na mojawapo barabarani mnaongea. Imekuwa katika jina la Yesu. Kama hujampa Yesu maisha yako awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unaweza ukawa ni Mkristo na unaenda kanisani, lakini Yesu Kristo hajawa Bwana na Mwokozi. Yesu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Ama mwanzo ulitembea vizuri na Yesu kwa njia ya wokovu, lakini mwisho ukakutana na mambo njiani, ukaacha imani ya wokovu. Mrudie Yesu. Biblia inasema ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako utaokoka. Kwa kinywa mtu ukiri hata kupata haki, na kwa moyo huamini hata kupata wokovu. Na kama uko tayari utakuja mbele. Watu wengi wanamuonea Yesu aibu kwa sababu tu ni wazima, sababu tu unaona mambo yanaenda. Lakini vizuri ukawa na Yesu Kristo, ndio Mungu aliyempa mamlaka mbinguni na duniani. Biblia inasema kwa jina la Yesu kila goti litapigwa, ya vitu vilivyoonekana na visivyoonekana. Kwa hiyo usiogope kumpa Yesu maisha, au kama walivuruga njiani, rudi tu uje uokoke tena. Nikakupatanisha na Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema kwa Wakorinto tumepewa neno la upatanisho.
Umepewa kibali kwenye madhabahu cha kukupatanisha. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama sufi. Asante kwa kunisikiliza. Sema maneno haya kutoka rohoni mwako. Sema, Bwana Yesu, nimelisikia neno lako. Mimi ni mwenye dhambi na sitaweza bila wewe. Uliyekuja kuokoa ulimwengu, niokoe na mimi Bwana. Nimeamini kwamba wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Nisamehe dhambi zangu zote na uliandike jina langu katika kitabu cha uzima na pia katika kitanga cha mikono yako, na ulifute jina langu katika kitabu cha hukumu. Bwana Yesu, uwe Bwana na Mwokozi na kiongozi na mchungaji katika maisha yangu yote. Ninakupokea Bwana. Asante kwa kunisamehe dhambi zangu. Asante kwa kuniokoa. Kamwe sitarudi nyuma tena. Nitakutumikia katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kwa sala hii fupi umeokoka. Usitende dhambi tena. Kama uko karibu hapa na Arusha na vitongoji vyake, tunakukaribisha. Utakuwa mshirika mahali hapa. Lakini kama unatoka mbali na unaona ni mbali kufika mahali hapa, nenda kanisa lote nalohubiri wokovu, ukijulishwa kwamba watu hao wanamwabudu Mungu katika roho na kweli. Nenda jijulishe kwa hao watumishi wa Mungu, watakupokea, wanaelewa nini maana ya wokovu na nini maana ya thamani ya roho ya mtu. Amina. Ngoja niombe baraka kwa ajili yako. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako. Wamefanya uamuzi bora. Wewe ulikufa kwa ajili ya mwanadamu, nao Bwana wamekubali kwamba wewe Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Ninawatenga na mateso na magonjwa, na watenga na kila namna yoyote ya adui, wasirudishwe nyuma tena. Toka sasa Bwana, neema yako iwafunike na wajaze na Roho wako Mtakatifu, watembee pamoja nao, wape furaha ya wokovu na amani. Ninawabariki na kuachilia chini ya ulinzi wako katika jina la Yesu Kristo. Mpe Yesu makofi. Unaweza ukarudi kwenye kiti. Ninaomba ushikilie moyo wako tuombe. Tunakubariki Mungu. Sante kwa ajili ya ibada hii. Pokea sifa na utukufu. Sante kwa kuachilia miujiza yako, kuachilia neema yako na ulinzi wako na maonyo yako Mungu ambayo umeachilia katikati yetu, ili Baba tusikosee. Basi neema yako ikatufunike, lifunike na kanisa lako Bwana. Na watoto wako wanapoelekea magharibi, mashariki, kusini, nenda pamoja na wao. Malaika wako wasambae kila mahali kufanikisha njia zao na maono yao. Neema yako iwafunike Bwana. Asante kwa sababu ya neema hii, na ulinzi wako kawe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo, na kila mtu aseme amina.